Oya, ngoja. Mnakumbuka juzi tumeongelea Toyota nini Corolla Cross. So here we are. And yeah, let's take it for a quick ride. Just a very quick ride. Ili gari ni very very exclusive. Kwa hiyo tumepewa fursa ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kuishi nao. But so far, believe me, the sitting position is amazing. Ni noma, yani limekaa juu kishenzi. It's actually very strange kwamba hii ni Corolla. And so kama kwenye Corolla tunakuwa tuko chini kishenzi. Lakini hapa ipo juu. Tupo UD hapa sasa hivi. So yeah. I think so let's
Twende tupite Ubungo Maji.
ah shit, nishazoea nani? Nishazoea BMW.
Angalia gari hiyo.
So I was saying the sitting position actually ni nzuri, limekaa juu, yani kwa SUV ambako ni kadogo kiukweli kana feeling fulani hivi. Hata ukiangalia hapo inaonekana imekaa juu, which is good. Steering position yake imekaa sehemu nzuri kinoma, and huwezi amini na speed 240. Yeah, 240. Imagine Corolla na speed 240. Na hizi gari ukisoma review yetu ya juzi tulikuwa tumereview ambayo ilikuwa ni hybrid. Hazina power kubwa ya kutisha kihivyo, lakini kwa sababu ni nyepesi zinakimbia kishenzi. Umeona? Kwa sababu kama hii sio hybrid, ni normal petrol. Au sio petrol kwa?
Mhm.
Ni normal petrol engine ambayo ina horsepower 138, which is not bad for a small SUV like this. Lakini kitu ambacho nataka niwaambie ni kitu kimoja kwamba hizi SUV ndogo hizi it's not about power, yani hatuzinunui kwa sababu zina power ya kutosha au zina nguvu sio kubwa, no. Tunanunua kwa sababu ya yani convenience na how zinakuwa easy kuishi nazo kila siku on daily to day basis. And mi gari ndo nimeanza kuendesha sasa hivi and I'm loving it. Na nimependa. It's actually nice. The quality ya ndani sio mbaya. Kuna some leather kwenye dashboard hapa. Eh. Kuna hii infotainment system hapa ambayo unaweza ukachagua different setups unazozitaka. Umeona? Well, hujafunga mkanda but that's the alarm ya mkanda. Hapa kuna modes ambazo unaweza nika select different modes kwenye steering hapo hapa, let's say itabadilika hapa, inaenda kwenye radio, nikiminya mode inaenda kwenye radio nyingine. Yeah, mimi nafikiri uvae mkanda.
Yeah, sure. We heard you.
Yeah, go back to business. So unaweza ukachagua ni basi, unaweza ukachagua modes tofauti tofauti ambazo unazitaka kama ni radio, Bluetooth, yeah, ambao you'll be surprised actually muziki wake na muziki mzuri kishenzi, speaker zake ziko vizuri and yeah, kagia na kenyewe kamekaa na style nzuri, sio mbaya. Generally speaking, actually it feels nice kwa engine ya CC 1700, it's not bad, sio mbaya kabisa. Angalia inapopokea ilipokuwa ina punch, kikanyaga inachanganya haraka na breki zipo nzuri. So kitu ambacho Toyota wameimprove niseme kwa kiasi kikubwa sana compare na magari yao mengine ni how serious wanachukulia swala la airbags. Yani sio airbags tu, I mean safety niseme in general. Sababu ukianza kuangalia gari na airbags huku pembeni hadi huku chini kwenye miguu kuna airbags. Na ukianza kufuatilia zile features ambazo ni niseme ni driver assistance packages ni nyingi yani sana. Umeona kuna pre-collision, umeona pre-collision ambayo ukitaka kugonga gari ya mbele au gari ya nyuma inataka kugonga gari yako inaku alert, alafu inaweza kajishika brake automatically. Tumekuwa tukiongeza features kwa mara kwa mara, mara nyingi sana. Umeona kuna adaptive cruise control hapo, ya mnafahamu adaptive cruise control inafanya nini, kwamba unaweza ukalock speed ya gari ambayo iko mbele yako ukalock ukaenda nayo. Yeah, vitu ni vingi kishenzi. Yaani ukisoma review ambayo tumeandika juzi utapata a full picture of what hili gari lilivyo, lakini hii video ya leo tu ni just to kuwapa ka brief Sneak peek. Okay, honi yake ni ya ajabu kinoma. Kaoni kake kweli, kaoni ka Corolla. Lakini yeah, imekaa fresh. Umeona hizi electric seats, and I love the fact kwamba iko very agile and iko very nimble and you can, unaweza ukacheza nayo yani. Tuingie main road hapo. Cheki hiyo Subaru.
Kibati, sio poa.
Umeona? Red line ni 6500 RPM ndio ina red line hapo. Kwa engine ya cc 1700, that's a good time. So guys, hili gari lipo Toyota sasa hivi. Unaweza ukaipata Toyota kuanzia dola 51,000, 0 kilomita. Lakini Intel ina suggest kwamba by kufika mwezi wa 4 hivi zitashuka bei mpaka dola 48,000 kwa sababu zitaanza kutengenezwa South Africa, kwa bei itashuka kidogo kuwa reasonable price. So na Toyota wana payment plan nzuri sana ambayo unaweza kununua hizi gari, unaweza kununua ukalipa down payment ndogo afu ukaendelea kulipa pesa kidogo kidogo kwa mwezi, kwa miezi kadhaa labda ambapo mtakubaliana, depending na wewe mwenyewe mnunuzi utakapotaka. But other than that, I think yeah, the storage sio mbaya. Cup holders hizi okay, ni ndogo lakini maji yanakaa, sio mbaya. Hapa kuna sehemu ya kucharge simu, kuchomeka USB. Hii hapo unaweza ku control AC, plus inakuja na dual climate control. Unaweza ukaseti AC za kule zikawa zina temperature tofauti na AC za kule zikawa na temperature tofauti. So unaona kama hapa hii ni 26. Nikipunguza AC ya kule inakuwa na temperature kali zaidi.
Ooh, cool.
Umeona? Kule inakuwa na temperature kali, I mean temperature inakuwa ndogo, kwa kunakuwa kuna baridi zaidi kuliko huku kwangu. Haya ndo mambo ya, well, honi actually. Yeah, honi inatuangusha sana. Kwa na kitu kingine ambacho ni kizuri ni design language ambayo Toyota wanaitumia sasa hivi kwenye magari yao. It's nice. Iko very very simple, elegant, yani hawana mambo mengi. Hamna vitu, hamna mabatani mengi kama ilikuwa kwenye magari ya zamani yale.
Yeah.
Unakuta kuna button nyingi, hata sasa hii button inafanya nini haieleweki. Very simple. Ukiangalia hapa ni front, ukitaka kuhit, pate hit mbele, button hii hapa. Kuhit nyuma, button iko hapo. Umeona? And very straightforward. I like it. Imekaa poa sana. Na on paper ile gari wanasema itakwenda mjini inaenda kilomita 16 kwa lita moja. Well, at least ilikuwa ni kwa hybrid. Lakini kwa petroli, ambayo ni ya petroli inakwenda somewhere around kilomita 14 kwa mjini. Na kwa hiyo ni kwa highway, kwa hybrid inakwenda kilomita 23, lakini kwa petroli highway itakwenda kilomita 17, which again sio mbaya. Umeona, sio mbaya kwa gari ambayo inaweza kubeba watu watano. So guys, this is the Toyota Corolla Cross. Just tunataka tuwape quick preview yake muone how spacious it is, how big it is. And we're going to use this lovely lady over here kama, yeah, our pretty guinea pig. Yeah. You see? Unaona jinsi ilivyokuwa ina space ya kutosha. Hapa kuna electric seats. Unaweza ukaivuta inaenda mbele. Alafu unaweza okay, I'm sorry, I'm actually ikashuka chini, ikapanda juu, ukailaza hapo, ukainyanyua. See? Tia swaga.
Swagger, I don't have swagger. That's your car.
Yeah, tuende siti za nyuma. Kia nyuma na kwenye kuna nafasi ya kutosha. See? So much legroom yani ukiangalia. Yeah. Legroom ya kutosha. Headroom ya kutosha. Before usiondoke kwanza. Yeah. I just wanted to show how much headroom ipo kwa ndani. Plus inakuja na this, umeona, unaweza kuweka ya drinks hapo whatever. Kuna vents za AC hapo.
You can control them. Kuna sehemu ya kuchajia huku chini, just in case people want to charge. Check, angalia mtu kikaa, unakuwa umekaa kama umekaa kwenye coach. This is the best part about the design ya Toyota nowadays. Ile biashara unakaa siti ya nyuma afu unakuwa umekaa kama umechuchumaa hivi. Nope. Yeah. Unakuwa umekaa hivyo. Na. Tuonyeshe jinsi gani buti ilivyokuwa kubwa. Unaweza ukapanda kabisa ukakaa hapo juu. Like kuna kitu umesema muda ule, umesema you can even do it. What?
A quick.
Yeah, see? Tunaweza tukalifunga tu. Yeah.
No, it's okay.
Yeah. Kwa wale watu ambao mnapenda kusafiri kuweka mbuzi nyuma. Yep. Huku anakaa. Tufanye kama tumemwacha. So this is the Toyota Corolla Cross and it's nice. Okay, so another quick, huyu anatoka, and then one thing ambao jaribu kuvilaza hivyo viti, unavuta hii hinge.
Yeah, so there's
Yeah, you can actually do that. Yeah, unaona, na hiyo huku unaivuta, unalaza, hii kitu inatoka. Yeah,
even more room for quickies.
yep, more room for kids.
Don't say it.
And well, vitu vingine mnavyofanyaga huko nyuma mnaweza mkafanya huko nyuma pia na ukaviweka vitu vingine, so it's plus msiwaze, I'm not, sio kama Vanguard ambayo haiji na spare tire. Hii spare tire ipo hapa nyuma, ndio imekula a bit space, but yeah, who cares, it's nice. Plus inakuja na 18 inch size 18 tairi standard, noma sana, bonge moja tairi.
No, my son.
So guys, yeah, this is pretty much it. Watu ambao wanataka kununua magari kila siku hamjali kuhusu engine na muonekano gani. And last part ni hiyo hapo, ina speed 240. Take it or leave it. Cheers.